Na moja kwa moja tunaianza safari yetu kule kanda ya Ziwa mkoani Geita. Jeshi la polisi mkoa wa Geita linamshikilia mama mmoja aliyenusurika kujiua, Veronica Gabriel mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa kijiji cha Mwabagaru, kata ya Buseresere, wilaya Chato mkoani Geita, kwa tuhuma za mauaji ya watoto wake wawili na wengine watatu kujeruhiwa baada ya kuwanywesha sumu watoto wake watano kwa madai kuwa ameshindwa kuwalea kutokana na ugumu wa maisha. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na vyombo vya habari, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi, kamanda wa polisi mkoa wa Geita, Henry Mwaibambe, amesema kuwa mwanamke huyo baada ya kuwanywesha watoto wake sumu, na yeye alikunywa sumu hiyo kwa madhumuni ya kutaka kujidhuru, ambapo wananchi wakalazimika kuingilia kati na kuokoa maisha yake na watoto watatu.
Mwanamke mmoja anaitwa Veronica Gabriel mwenye miaka 34, yeye mkazi wa kijiji kinaitwa Mwabagambu, aliwanywesha sumu watoto wake watano, na yeye vile vile akanywa sumu inaitwa Insectron Professional, sumu ambayo inatumia kukulia wadudu kwenye nyanya. Chanzo cha tukio hatujui, ilikuwa jana majira ya saa 11 jana jioni.
Aidha, Kamanda Mwaibambe amesema kuwa kati ya watoto watano, wawili wamefariki dunia, ambaye ni Jeni Mgema miaka 12, Janet Mgema miaka 2, huku wengine watatu wakinusurika kifo.
Kati ya watoto hao watano walionyesha sumu, watoto wawili wamefariki, ambao ni Jeni Mgama miaka 12 na huu Janet Mkama mwenye miaka 2. Yeye mwenyewe alikunywa sumu, amelazwa kituo cha afya Bwanga, hali yake sio nzuri, na watoto wale wengine wanaendelea vizuri. Hatujajua sasa chanzo cha yeye kuchukua uamuzi huu ni nini, lakini kwa taarifa za majirani anasema juzi alikuwa analalamika kwamba ana mzigo wa watoto, lakini kwa sababu amepona, tunamwambia apone ili atueleze zaidi chanzo cha kuchukua uamuzi huu ni nini. Mbinu aliyotumia kwamba alichukua hiyo dawa akawa ananywesha watoto kama dawa, kwa sababu dawa tu, dawa ya homa, akachukua kijiko akawa ananywesha watoto wale.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo amewatembelea baadhi ya mawaziri wakuu wastaafu na kufanya nao mazungumzo jijini Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya kuelekea katika kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, mawaziri wakuu wastaafu waliotembelewa ni pamoja na Jaji Joseph Sinde Warioba pamoja na Cleopa David Msuya. Mawaziri wakuu hao wastaafu wamepata kuhudumu katika nafasi hiyo kwa nyakati tofauti kuanzia serikali ya awamu ya kwanza chini ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kesho anatarajiwa kufanya ziara ya siku moja katika wilaya Mkuranga mkoani Pwani, ambapo atazindua kiwanda cha kutengeneza nyaya zinazotumika kutengeneza nyaya za mawasiliano, yani fiber optics, ambacho ni kikubwa Afrika kwa utengenezaji wa bidhaa hiyo. Margaret Malisa anaripoti zaidi kutoka Pwani.
Sisi wakazi wa mkoa wa Pwani tumepata bahati na heshima kubwa kuweza kutembelewa na Mheshimiwa Rais. Tunafahamu Mheshimiwa Rais ana majukumu mengi, lakini imempendeza kuweza kufanya ziara ya kutembelea katika wilaya yetu ya Mkuranga siku ya kesho, ambapo atafanya uzinduzi wa kiwanda kikubwa cha Radi Fiber Manufacturing Tanzania Limited. Kiwanda hiki kinazalisha mkongo, wanasema optic fiber.
Mnafahamu tumefanya mikutano mingi ya wadau, tumechukua jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaweza kuongeza ubora wa zao la korosho, lakini vile vile uzalishaji wa zao, tija katika uzalishaji wa zao la korosho, zao la ufuta na mengine, kwa kuangalia mnyororo wa thamani. Sasa ninao faraja kubwa na furaha kwa kweli kuweza kuwafahamisha kwamba jitihada zile zimezaa matunda, na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu, lakini pili niwashukuru wakulima wenyewe ambao wamefanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba tunaboresha kilimo cha korosho, kilimo cha ufuta na mazao mengine, lakini na wadau mbalimbali ambao kwa pamoja tumeshirikiana, na tuseme tu kwamba tumeanza safari, bado tuna safari ndefu kuendelea.
Naam, ni Margaret Malisa na taarifa hiyo. Mtazamaji, tutoke Pwani na sasa nikupeleke moja kwa moja katikati ya nchi jijini Dodoma. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ameagiza kamati maalum ya makatibu wakuu inayosimamia ujenzi wa mji wa serikali Mtumba jijini Dodoma kuhakikisha awamu ya pili ya ujenzi wa majengo 24 ya wizara inakamilika kwa wakati kwa kuzingatia ubora na thamani halisi ya fedha isiyozidi kiwango cha bajeti iliyotengwa. Mwanahabari wetu Amani Mbando anaripoti zaidi kutoka pale Dodoma.
Waziri Mkuu ametoa maelekezo hayo baada ya kuweka jiwe la msingi ikiwa ni uzinduzi wa awamu ya pili ya ujenzi wa majengo ya kudumu katika mji wa serikali ulioambatana na uzinduzi wa maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru ambayo kilele chake ni Disemba 9 mwaka huu katika uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam.
Kamati maalum ya makatibu wakuu mnaosimamia ujenzi wa mji wa serikali, hakikisheni kwamba ujenzi unatekelezwa kwa mujibu wa mpango kazi, tena iwe ndani ya bajeti, muda, ubora na usalama wake uzingatiwe, mazingira ya kuhakikisha kuna kuwepo upatikanaji wa bidhaa za kutosha na ujenzi, ili mkandarasi asichelewe kujenga hati kwa sababu hajapata vifaa. Ofisi yangu ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na Wizara za Viwanda na Biashara, endeleeni kuwasiliana na wazalishaji wa ndani wa bidhaa za ujenzi ikiwemo saruji, nondo, mchanga, kokoto, matofali, milango, madirisha, vifaa vya umeme, mabomba, mabati ya kuwezekea na chuma, marumaru na kuta za sakafu, lakini pia rangi, reinforcement na mbao, ili vipangiwe utaratibu wa manunuzi mapema na hivyo kuwezesha kuzalisha vifaa vya kutosha vyenye ubora unaohitajika.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Jenista Mhagama amesema ujenzi wa majengo hayo ya kudumu unatekelezwa kwa awamu mbili ambapo kila awamu itatengewa fedha kupitia bajeti ya serikali.
Na tumejipanga kufanya kwa muda mfupi sana kwa awamu ya pili. Awamu ya kwanza ilitumia miezi 4. Awamu ya pili ambayo itakuwa na majengo imara ya kudumu ya serikali itatumia miaka 2 tu kwa bajeti za miaka 2.